Matatu samaki hamna kazi gani?
Mtekeshewe mwambie bahari wanatawe mtekeshewe jeli ndagoma. Mtekeshewe mwambie bahari wanatawe mtekeshewe jeli ndagoma. Jindagoma, jindagoma dede, mwana, jindagoma we.
Sikiliza Bahari FM ili upate maarifa zaidi.
Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi.
Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana.
Kuendesha bike bana.
Nimemwambia atulie.
Atulie hajamuumia.
Niko na bima boda.
Bima boda.
Bima boda inaketa kila kitu.
Aje sasa?
Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant.
Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so 5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda.
Uh-oh, Donna. You've got places to be, and this chump has forgotten something. But he must trust you, leaving you with his basket. Time to take matters into your own hands. Grab that papaya. Now, make a mess of it.
Bing bang bing, bing bing bang, bam bam bang, bing bang bing, bam bam.
For an exclusive 3 times skin effect, try Nivea Men Deep powered by Black Carbon. For 48-hour deep moisture, a fresh skin feel, and a long-lasting masculine fragrance. Make an impact with Nivea Men Deep Impact Body Lotion.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen tukiwa ndani ya Jukwaa la Afya leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tunaangazia ugonjwa wa kifua kikuu. Wizara ya Afya imesema ni wakati mwafaka wananchi wajue mengi tu kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu ama TB ukipenda. Manake Ijumaa hii inayokuja ulimwengu mzima utakuwa unaangazia ugonjwa wa kifua kikuu. Kabla tuende kwenye mapumziko hapa nikiwa na Banis, tulikuwa tunazungumzia namna ya kumfanya yule mgonjwa ambaye amepatikana na TB kumrudisha hamu yake ya kula. Kwa hivyo nikurejeshe kwako tu. Tulipokuwa na mapumzikoni, kuna mmoja hapa Ng'ang'a, mmoja wa wapiga picha anasema, mwana, inakuwaje kama mimi pengine nilikuwa napenda nyama na bado napenda nyama choma sana, naweza kula hiyo nyama ama itanidhuru kwa namna gani iwapo nitakuwa na maradhi kama hayo?
Jambo la kwanza, kama unapenda nyama na hiyo ndio chakula ambao unapata ama hiyo ndio unapenda zaidi, kuna vile tunaangazia vile unaipika. Unapika ile nyama vipi? Kwa sababu ukikula ile nyama ambayo iko imechemshwa iko a bit healthy kushinda ile yenye imekaangwa na mafuta ama yenye imefanywa deep fried. So ni vizuri uzingatie ile upishi bora. Hiyo ndio kitu ya kwanza kujua. Upike chakula yako vizuri, ile yenye unapenda na ile yenye unaweza kupata kwa urahisi.
Kuna swala la kutumia viungo wakati wa kupika. Kwa wagonjwa wa TB, inashauriwa mtu kutumia viungo ama sasa unaambiwa we ni mchemsho tu?
Kitu ya kwanza, kama uko na ugonjwa wa kifua kikuu, lazima uangalie zile spices zenye unatumia, hizo viungo zote lazima zikuwe natural spices. Tunaangalia kama garlic, unaangalia kama vitu vingine kama ginger, unaweza tumia vitu vingine kama onions, hizo zote zinasaidia chakula ikakaa vizuri na unaweza kukula na ukasema kwamba we ni binadamu unaishi, sio kuchemsha tu. Sasa hiyo ni kitu ya kwanza kuangalia, na pia unafaa pia ujue vile kuipika vile tuliangazia mwanzo. Yeah.
Sawa sawa, Roda, nje kwako ulikuwa tumezungumzia suala la watoto. Tumesema kwamba watu wazima angalau kama vile Bernard alihisi akaona hapa, wacha tu niende nikapate ushauri wa daktari. Mtoto yuko pale nyumbani. Mwanzo, ugonjwa huu wa TB unaathiri watoto kuanzia umri gani?
Umri wowote, acha niseme umri wowote. Lakini watoto chini ya miaka 5 wako katika hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu kwa sababu kinga yao iko chini.
Kwa hivyo mtoto mchanga pia anaweza pata TB
Kwa hivyo iwapo kabisa. Kwa hivyo iwapo katika nyumba ile kuna mtu ambaye ako na zile dalili, huenda ikawa hata haijajulikana, lakini ako na dalili anakohoa. Wale watoto chini ya miaka 5 wako katika hatari zaidi. Lakini pia kusema nyumba yote mtu wa umri wowote pia ako katika hatari ya kupata maambukizi.
Kwa hivyo kwa hawa watoto tuseme huu ni mtoto mchanga miezi 6. Mgeni alikuja akatembelea, alikuwa na dalili za TB, yeye mwenyewe hajajua, manake nina hakika mtu akiwa anajua haizi kufanya kusudi. Yule mtoto pengine akaathirika kwa sababu kinga yake iko chini. Mama aangalie dalili gani ili asipoteze muda na yule mtoto akidhani kwamba ni maradhi mengine yanamwathiri mtoto, ama angalie kitu gani muhimu ahakikishe kwamba anampeleka mtoto hospitalini kupata matibabu.
Okay, kwa watoto wadogo sana sana hao umesema chini ya mwaka mmoja ama miezi 6. Ile pointer, kile kitu ambacho kabisa mzazi anafaa kuangalia ni wakati mtoto haongezi kilo. Tunajua vizuri watoto wadogo wanapelekwa hospitali tuseme kila mwezi na unatarajia kwamba atakuwa ameongeza hata kama ni gramu. Lakini wakati umempeleka mwezi huu ukaona mtoto wangu hajaongeza, labda amebaki kiwango kile kile. Mwezi mwingine umpeleke uone anarudisha kilo zinarudi nyuma. Hiyo pia ni dalili nyingine ya kuangalia ya kufanya mama ahisi kuna jambo ambalo haliko sawa kwa mtoto wangu. Alafu kiongezea na hizo sasa zile dalili zingine, wakati sasa hali vizuri, ni mtoto alikuwa anakula vizuri, saizi hali vizuri, alafu akona zile dalili za kukohoa, akilala usiku pale mahali umemtandikia kwa malazi yake, unaona kuna maji maji kabisa kwa kitanda. Hizo ni dalili ambazo zinafaa kufanya mama ajue kwamba hapa kuna hatari.
Okay. Na mtu anapokwenda hospitalini ni vipimo gani ambavyo atafanyiwa katika harakati za kutaka kujua iwapo ameathirika na TB baada ya kuonyesha dalili ambazo umetutajia awali?
Kwa mgonjwa ambaye anakohoa ni rahisi kutoa kohozi. Kwa hivyo kohozi litapelekwa katika maabara, litachunguzwa. Siku hizi kuna vipimo tofauti tofauti ambavyo vinapeana majibu kwa usahihi zaidi na pia upesi. Katika masaa mawili unaweza kupata majibu yako ya kifua kikuu, na pia mbali na hivyo unaweza kujua kwamba hii TB niko nayo inasikia dawa ama haisikii dawa, ile tunaita TB sugu. Lakini pia mbali na hiyo kupima kohozi, kupigwa picha sana sana kwa watoto, kupigwa picha inaweza kusaidia sana daktari kujua kwamba hapa na mgonjwa ambaye ako mbele yangu huenda ikawa ana kifua kikuu ama TB.
Umezungumzia TB sugu. TB sugu ipi? Dalili yake ni kama hizi ama ina dalili zaidi ya hizi ambazo tumezitaja?
Dalili ni zile zile, tofauti ni kwamba kohozi linapopimwa inaweza kuonyesha katika DNA inaweza onyesha kwamba hii CTB ambayo inasikiza madawa haya ya kawaida. Kwa kizungu tunaita first line drugs. Kwa hivyo TB sugu ni ile ukitumia hizi dawa za tunapatia mgonjwa wa kawaida hazitakusaidia. Kwa hivyo kuna dawa zake special na pia muda wake wa kutibu pia ni mrefu kulinganisha na hii TB ya kawaida.
Miaka ya nyuma wagonjwa wa TB sugu walikuwa wanatengwa kabisa, hawarudi nyumbani. Hata ukienda hospitali unaona hema zao ziko kule kando. Hivi sasa na kadri ya vile mambo yanavyokwenda, bado matibabu ni kama yale, maanake wakati ule ilikuwa inaleta unyanyapaa sana, mtu akirudi nyumbani hata watu hawataki kumsongelea. Je, hivi sasa matibabu yake yako vipi?
Labda niseme sekta ya afya ni sekta moja hapo ambapo utafiti unafanywa kila siku. Kwa hivyo kwa sasa hivi wagonjwa ambao wanaugua TB sugu Wanatibiwa majumbani kwao. Hawatengwi. Bora wazingatie vile ya kujikinga na pia kukinga wale wengine. Kwa hivyo hii wanaweza kufanya kupitia kuvaa barakoa, ambao kwa sasa pia si jambo la kushtua sana kwa sababu korona ilishatuzoesha kuvaa barakoa. Alafu pia daktari anakutembelea nyumbani, anakupatia matibabu ukiwa nyumbani. Ama pia kama mgonjwa labda hajaathirika sana, ako na nguvu za kuja hospitali, pia kuna support anapewa ya kuhakikisha kwamba amefika kwa hospitali kuchukua dawa zake kila siku.
Roda, umetueleza kwamba TB inaambukiza kwa hali ya juu. Mtu hata akizungumza kwa sauti, pengine akitoa zile chembe chembe, ni hewa ama ni yale mate madogo madogo yakitoka? Hata hewa.
Kwa kizungu tunaita droplets. Lakini hizi droplets ni kupitia kwa hewa.
Kwa hewa.
Hatuwezi sema droplets zilianguka chini kwa meza basi nikaja nikashika, hapana.
Kwa hivyo, lakini sasa mfano mtu ni yule wa kuzungumza na akizungumza anatoa toa hizo droplets. Zikianguka kama hapa, zikipigwa na hewa zinakufa.
Zinakufa sana sana wakati kuna mwangaza. Ndio tunasema ventilation, natural lighting ya jua. Hivyo basi utapata mgonjwa anayeugua kifua kikuu wakati mwingi anaambiwa akae nje. Ili hata akikohoa kule nje vile vidudu vikitoka vinachomwa na jua na vinakufa. Lakini wakati mwingi utapata mtu anajifungia kwa nyumba, nimepatikana na kifua kikuu, naogopa kutoka nje. Hiyo inaweka wale watu wengine ambao wanakuja kutembelea pale chumbani pia katika hatari zaidi ya kupata maambukizi.
Sasa kutokana na ile namna ambayo kifua kikuu kinaambukiza, huyu mtu pengine amepatikana, amekwenda hospitali akapimwa, akaanzishwa madawa. Ni wakati gani tutasema kwamba hana uwezo wa kuambukiza watu wengine? Maanake umetuambia hata wale wagonjwa wa TB sugu wanapata matibabu, wanarudi nyumbani. Akirudi nyumbani, yule aliye naye karibu ajue ni at what point kwamba huyu hivi sasa haezi kuniambukiza, yuko salama na tunaweza kukaa naye bila wasiwasi.
Okay. Ukizingatia matibabu vizuri kulingana na ushauri wa daktari, hiyo ni kumaanisha unameza tembe ambazo uliambiwa umeze kulingana na uzito wako kila siku. Wanasayansi wanasema ukinywa dawa kwa kiwango cha wiki 2 tayari inapunguza ile chance ya wewe kutransmit. Lakini pia mbali na hivyo, mtu ambaye amepatikana na kifua kikuu huwa anapima kohozi kila baada ya miezi 2. Kwa hivyo wakati tunapima tena kohozi baada ya kuwa umetumia dawa kwa miezi 2, tunatarajia kwamba zile bakteria ambazo zilionekana huwa zinapima, inaweza kuwa ni 3 pluses, 2 pluses, 1 plus, hiyo kulingana na kiwango cha ugonjwa katika mwili wako. Inatarajiwa kwamba baada ya miezi 2 zile bakteria zisionekane. Kwa hivyo pale tunasema ile chance yako ya kusambaza huu ugonjwa imepungua kabisa.
Kwa hivyo kati ya mwezi mmoja hadi miezi 2 huyu mtu bado ana hatari ya kuambukiza watu wengine.
Kuna uwezekano.
Kwa hivyo anahitaji kufanya mambo gani pale nyumbani mbali na kuvaa barakoa tu ili kuhakikisha kwamba wale wengine hawapati ugonjwa huu? Kitambo alikuwa anatengewa sahani yake, kikombe chake, watu hawamsongelei. Hivi sasa kulingana na utafiti vile mnavyofanya na kadri udaktari unavyozidi kuendelea, mtu anastahili kufanya nini?
Vile tulisema ugonjwa wa kifua kikuu unasambazwa kwa hewa. Jambo la kuzingatia ni mazingira yangu mimi kama mgonjwa na pia wale watu ambao wanaishi nao. Kama vile nilisema awali, lazima kuwe na hewa safi. Kwa hivyo ikibidi kabisa niwe ndani ya nyumba, basi tufungue madirisha, kuwe kuna hewa inaingia kutoka upande mmoja na hewa inatoka kwa upande mwingine. Alafu pia sana sana tunasisitiza mtu awe nje. Awe nje mahali kuna hewa safi, kuna kivuli vizuri, lakini pia kuna natural lighting, mwangaza wa jua. Mbali na hivyo, wakati unakohoa, mgonjwa anashauriwa kufunika mdomo. Unaweza kufunika na kitambaa, ama kama kitambaa hakuna, unashauriwa ukohoe wakati umefunika mdomo na hii sehemu ya mkono wakati kuna nguo, lakini usifunike na mdomo na mikono pia, hiyo si sawa.
Okay. Nije kwako Bernard, baada ya kugundulika kwamba umepata ugonjwa huu wa TB, hali ilikuwa namna gani mwanzo? Wakati huo wewe umeoa, una mke?
Niko nayo.
Ehe, una watoto?
Na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja.
Mwaka 3 sasa.
Wakati ulipokwenda kupimwa, ukarudi nyumbani, ukamweleza mke wako, hali ilikuwa namna gani?
Kwanza nashukuru mke wangu. Alinisaidia sana na hakushtuka sana ile unyanyapaa. But yeye tu tulisaidiana na yeye, kanieleza hata kuna watu wanashikwa na hiyo ugonjwa but wanapona.
But nilikuwa na depression sana. Nilikuwa nafikiri sasa familia yangu lazima iko nayo.
Kama wataambukizwa.
Kama already washaambukizwa. Juu kama nilikuwa nayo lazima tu niliwaambukiza, juu sikuwa naitilia ile maanani ya kufunika mdomo juu sikuwa najua hiyo ugonjwa sana, kitu kama hiyo. So nilipopimwa pale Kenyatta, walinishauri pia familia yangu iende ipimwe. Na wakapimwa walikuwa sawa. Hapo at least wakapunguza ile stress nilikuwa nayo. So ikakuwa mimi peke yangu sasa ndio nang'ang'ana na hii medication. Na vile nilianzishwa hii matibabu, nilifungwa Kenyatta isolation.
Kwa nini? Kwani yako ilikuwa ni sugu ama ilikuwa ya kawaida?
Kwa kweli TB yangu haikuwa ya kawaida. Ni ingine inaitwanga MDR.
Ndio hiyo sugu Mary, sio? Okay.
Hii MDR huwezi chukua dawa for 6 months. Unachukua for like 2 years, 18 months, depending on vile umechukua madawa. So nikashauriwa utachukua mwaka moja na nusu.
Hiyo ni kuanzia March mwaka jana.
Mwaka jana. So saa hii niko mwaka wa mwezi wa 12.
Bado unaendelea na dawa?
Naendelea nazo, but niko sawa. Nikipima hizo vipimo zangu, I am already negative. Negative iliturn way back last year, I think June to September hapo. So na nikaachiliwa kwa isolation.
Isolation ulikaa muda gani?
Nilikaa mwezi moja.
Mwezi mmoja. Wakati huo ukipewa matibabu. Matibabu hayo ni dawa ama kuna sindano, kuna matibabu ya aina gani?
Ni ya tembe.
Tembe ngapi?
Na meza. Mimi nilikuwa nachukua kama 18 kwa siku. I think juu yangu nilikuwa na issue ya moyo, so kulikuwa na madawa zingine inafaa stabilize. So but zingine za TB saa hizi zenye naendelea nazo si mingi sana, kama 8. So nilipopatiwa hiyo dawa actually nikasikia vizuri, nilisimama kukohoa, hizo vitu zote ikasimama. Na appetite ikarudi.
Appetite ilipokuwa haiko, ulikuwa unafanyaje? Manake tumetoka kulizungumzia pale sala la mtu kukosa hamu ya chakula. Upande wako wewe ilikuwa namna gani?
I was just struggling nisikae bila chakula kwa mwili. But huwa nakula tu kidogo.
So ulikuwa unakula nini?
Ile tu chakula ya kawaida. Kidogo kidogo tu, si ile unakula mingi. Unakula kidogo unasikia uko sawa. But unaona tu ni appetite hauna. Hauna ile hamu ya kula chakula.
Na ulipokuwa nyumbani baada ya mwezi mmoja kutoka hospitali, uliporudi nyumbani, ulikuwa unachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba familia yako haiweki katika hatari ya kupata TB?
Pale nilipotoka isolation nikafunzwa jinsi ya kuzuia. Kwanza niliambiwa kwa mtoto mdogo huyo ndio ako ile anaweza ambukizwa kiurahisi. Juu sana sana anakurukia, ni alikuwa miaka 2.
Alikuwa na umri Okay, chini ya miaka 5.
So nikaambiwa nivae barakoa na kila saa nisikae sana na wao. Nijaribu sana either nikae nje ama tukae ile umbali. Na nilikuwa na challenge sana juu ya unajua Nairobi ile manyumba tunaishi ni ile tudogo na haina ile space. So tukashauriwa tu tufunguange hizo madirisha at least hewa ingie ndani. Alafu mostly nilikuwa nakaa nje ndio in case nikohoe niko nje. But nashukuru sana hiyo kukohoa ilisimama.
Ulikuwa umeajiriwa?
Nilikuwa kazi.
Kazini mambo yalikwenda namna gani?
Nataka nishukuru sana my employer, certain industry pale industrial area. Walinielewa sana.
Na walinisaidia vile walivyoweza na wakanikaribisha, hawakunivuta kazi bali walinikaribisha niendelee na kazi yangu. Na pia wale watu tulikuwa tunafanya wao, nilikuwa najua sasa nikiingia kwa ofisi watu wataanza kutoroka. But nashukuru nilikaribishwa vizuri. Watu tuliongea na wao hapo, nikasikia tuko na wao na nikasikia niko tu vile vile nilikuanga kitambo.
Sawa sawa, Roda, kuna hili swala la unyanyapaa tutakuja kulizungumzia muda usiokuwa mrefu. Mwanzo nizungumze na Banis. Pale Bernard ametuambia kwamba yeye alikuwa akitumia dawa ngapi?
18.
Dawa 18, lakini ni kwa sababu alikuwa na ugonjwa mwingine wa moyo ambao unamsumbua. Lakini kwa wastani pengine kabla kuja kwako Roda, mgonjwa wa TB anatumia kama dawa ngapi?
Ile TB ya kawaida, si ile sugu yenye Bernard ametuambia. Mtu anameza dawa tembe kulingana na kilo zake. Kwa hivyo ile maximum kabisa ni tembe 5 kwa mtu mwenye ako na kilo zaidi ya 70. Lakini unavyoendelea kushuka, labda kama mimi naweza meza tembe 3.
Okay. Sawa sawa. Hizo ni tembe ambazo tunajua ukila dawa kwa kawaida itakufanya pia we mwenyewe hauko sawa. Manake tusiseme kwamba dawa ni dawa tu, atameza atakuwa yuko sawa. Kuna vyakula ambavyo mtu anastahili kula wakati anapomeza dawa ili kumzuia yeye pengine kutopata kutapika, kutopoteza hamu. Manake wakati mwingine unapata mpaka mdomo unapoteza ladha ya kula vyakula. Kuna vyakula vyovyote ambavyo mtu anaweza kutumia kuhakikisha kwamba baada ya kutumia zile dawa anakuwa sawa na anaongeza hamu yake ya kupenda kula chakula?
Jambo la kwanza ni vizuri mtu azingatie ile matunda ambayo iko on season. Kitu ya kwanza tuko na hili tunda hapa, orange. Kila mtu anaweza nunua hii. Wakati mwingine shilingi 5, shilingi 10 kulingana na uwezo wako. Na hii wengine pia wananunua 25. So inasaidia sana kuongeza ile appetite ya kukula wakati unatumia madawa. Saizi pia iko on season Pears.
Pears.
So ni vizuri pia mtu kama uko na ile au jisikii kula vizuri, ni vizuri uzingatie kukula hii because inasaidia kuongeza appetite pia. Alafu pia tunasema mboga pia ni muhimu, hakikisha unakula mboga ya majani kila wakati juu itakusaidia sana kwa ile kuweza kukula chakula zingine kama sasa carbohydrate ama kukula protein. Yeah, so unaanza na fruits na vegetables. Yeah.
Umetuambia tununue maziwa. Maziwa yanasaidia nini katika lishe nzima ya mgonjwa wa kifua kikuu?
Kitu ya kwanza, ukiangalia maziwa inatupatia protein. This is it's most readily available. So inasaidia sana wakati unakunywa maziwa, inakupatia pia calcium. Inakupatia calcium, inakupatia pia madini zingine zote, yes, na pia vitamin D. So ni vizuri at least uweze kama unaweza pata maziwa juu ni ya bei kidogo, unaweza nunua ukakunywa maziwa badala ya kukula nyama. So maziwa ni muhimu sana. Yeah, alafu
Tegea hapo kidogo, naarifiwa tuna simu, tuna mtazamaji ambaye anataka kumuuliza Roda na yuko Kakamega, anatoka Kakamega nafikiri, kutoka Bungoma. Hello? Anaarifiwa kwamba simu hiyo imekatika, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutakupeleka katika mashinani ili kuweza kupata kujua kule watu wanasema nini kuhusiana na suala hili. Daktari, nije kwako. Kuna suala la unyanyapaa ambalo limekuwa likiathiri sana wagonjwa wa TB. Pengine nyinyi kama wizara mmeweka mikakati gani katika kuhamasisha watu ili kuweza kuwakubali watu kama hawa na kuwarahisishia safari zao katika kupata tiba kwenye ugonjwa huu?
Asante. Swala la unyanyapaa kama vile ulivyosema ni swala zito. Kwanza kabisa watu wanadhani ama wanafikiria kwamba ukiwa na kifua kikuu ama TB pia umeathirika na virusi. Lakini hiyo si kweli. Katika takwimu zetu za mwaka jana, kati ya watu ambao walikuwa na ugonjwa wa kifua kikuu asilimia 23 ndio walikuwa na virusi vya HIV.
Lakini ngoja kidogo kabla uendelee Roda. Kitambo kulikuwa watu wanasema kwamba watu wengi wenye virusi vya HIV wako katika hatari ya kupata TB. Ni kweli?
Hiyo ni kweli kwa sababu wakati kinga yao iko chini ndio wako katika hatari ya kupata maambukizi ya
Kwa hivyo inakwenda asilimia kama sambamba, wenye virusi vya HIV kuna uwezekano mkubwa wao kuwa na TB.
Wakati kinga iko chini.
Wakati
Kwa sasa watu ambao wameathirika na virusi wanapewa madawa ambayo yanasaidia sana kuinua kinga yao. Kwa hivyo wengi wao wako katika ile level yenye tunaita low detectable level, kiwango kwamba vile virusi ndani yao ni kidogo sana. Kwa hivyo mtu kama huyo ni kama mimi na wewe tuko wako sawa, na pia hatari yao kupata ugonjwa wa kifua kikuu iko chini.
Sawa sawa, utarejea utueleze kuhusu mikakati mloweka kuhamasisha watu kuhusiana na unyanyapaa. Kwa sasa naarifiwa tuende Meru. Mwanahabari wetu Gregory yuko tayari kutueleza ni yapi ambayo ametuandalia kuhusiana na mada yetu ya leo, ikiwa tunazungumzia suala zima la kifua kikuu. Kwako Gregory.
Naam, Mwanahamisi, nipo katika kaunti ya Meru, hospitali kuu ya rufaa ya Meru, ambapo nimeungana na wale maafisa na wale wahusika wakuu katika kupigana na ugonjwa wa kifua kikuu ama TB. Na moja kwa moja niweze kuanzia na ule afisa msimamizi mkuu wa vita hivi vya ugonjwa wa kifua kikuu, atuweze kutueleza kwanza kabisa, kaunti ya Meru imeonekana imeorodheshwa ikiwa miongoni mwa kaunti ambazo zinaongoza kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Labda daktari, afisa Eunice, moja kwa moja, nini kipi kinasababisha na idadi nambari zinasemaje kuhusu kifua kikuu hii kaunti ya Meru?
Okay, naitwa Kanana Eunice, nimesimamia kifua kikuu Meru County. Mwaka uliopita 2022, we are still among the top 10 counties wenye wana report high numbers za TB. Tulireport 4,000, allowed 4,200 patients, na kwa drug resistant TB, ile TB sugu, tulireport 110 patients. Kwa hivyo Meru County bado inaendelea na nambari kubwa zaidi za hiyo ugonjwa wa kifua kikuu.
Mtu atajiuliza ni kipi kinasababisha Meru kuwa na idadi kubwa hii?
Okay, tukiangalia sana huku venye watu wetu wanakuja wakiwa kuchelewa zaidi. Unajua kifua kikuu ni ugonjwa unaletwa, unaweza sambazwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Sasa saa ile watu wetu wanakuja kutafuta matibabu wakiwa wamechelewa, ndio tunaona wanaendelea kusambaza na those numbers zinaendelea kuenda zikiwa juu zaidi. Alafu kuna the culture ya Meru. Meru, watu wa Meru ni watu wanapendana zaidi, wanataka kukaa pamoja, nyumba kidogo kidogo. So tunaendelea kuwaelimisha ndio wajue kukaa karibu na mtu mwenye ako na kifua kikuu wanaweza patwa na hiyo ugonjwa. Alafu kama kuna mgonjwa mtu anakohoa ako na hizo dalili za TB, waweze kumwambia aende hospitali, ndio tuweze tukasimamisha hii nini usambazaji wa TB.
Labda tunaposema kwamba watu wanajitokeza katika ikiwa imefika kiwango kingine, hii ni kumaanisha kwamba hawana ufahamu kwamba dalili za mapema, ama ni kumaanisha kwamba hawachukuli maanani?
Ni kusema ni kama wachukulii maanani hizi dalili. Wanasema wengine ni baridi, wanaenda hospitali ama kwa chemist wananunua dawa hivi kidogo kidogo, lakini tumechukua hata jukumu ingine kuanza kuleta hawa watu wa private clinics watusaidie kwa hii fight ya TB. Tumeshikana mikono na watu wa private practitioners, tumeanza kuwafundisha na tumeona hakika wameanza kututumia wagonjwa wenye wanaangalia, wanaona hii si baridi ya kawaida, inaweza kuwa ni TB.
Tunajua kwamba tukimaliza kwako, tunajua kwamba wiki hii ni Ijumaa, ni siku ya duniani ya kifua kikuu. Kama serikali ya kaunti, kama kaunti hii ya Meru, ni lipi mnafanya kuhakikisha kwamba unapunguza ama kumaliza idadi ya kifua kikuu?
Okay, kwa celebrations za World TB Day siko Friday, kwa hakika tumejitayarisha. Hata hapa tulipo tumetoka kwa mkutano kujitayarisha hata zaidi. Serikali ya Meru imejiandaa, wanatusaidia ili tuweze kuelimisha watu. Tutakutana mahali panaitwa Nkubu Catholic Church Grounds. Hapo ndio tutakuwa na celebrations na wa Deputy Governor atakuwa na sisi.
Labda tu swali tu kuuliza, ni mikakati ipi mnaweka kuhakikisha kwamba mnapunguza hii idadi?
Ile mikakati tumeweka, serikali imetenga pesa zaidi ili tuweze kupigana na hiyo ugonjwa wa kifua kikuu, ili zile activities tumepanga, ile mipangilio yote tuko naye kupigana na hii kifua kikuu tuweze tukaikamilisha, na hiyo tuko na hakika tutaweza hii vita.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Mwanahamisi, kwa kifupi tuweze kuzungumza na wahusika pia, watueleze ni mikakati gani pia wanaweka kule mashinani kuhakikisha kwamba wanapunguza idadi ya ugonjwa hii kaunti hii ya Meru, na tuweze kuanza na jina na utuambie nyinyi ni akina nani na ni mikakati ipi mnafanya na mnafanya mahusiano gani na serikali kuhakikisha kwamba mnapigana na huu ugonjwa wa kifua kikuu.
Asante. Kwa majina naitwa Duncan Barkebo. Mimi ni mshirikishi wa kifua kikuu kutoka kampuni inaitwa Center for Health Solutions Kenya, na tunashirikiana na gatuzi la Meru kuhakikisha kwamba tumepambana na kifua kikuu kwa njia lolote lile. Kwa mfano, tumeshirikiana kutoka mashinani kuhakikisha kwamba wale wahuduma wa afya wa mashinani wanaweza kuchunguza na kuweza kusaidia kuelimisha wananchi katika mashinani. Pia tukakuja kwa hospitali kuhakikisha kwamba madaktari wamefundishwa kuhusu kifua kikuu na hata pia kuweka katika mashini za kisasa ambazo zinaweza kuchunguza na kuweza kugundua kifua kikuu katika mahospitali. Kwa mfano huku Meru tuko na mashini kama tano za GeneXpert na zingine za teknolojia za kisasa zinaitwa TrueNat ambazo zinaweza kupata kifua kikuu mapema.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Basi Mwanahamisi, kama ulivyosikia, hao ni wale wahusika ambao wanashughulikia kupambana na huu ugonjwa wa kifua kikuu ama TB, na ni mikakati kweli kuhakikisha kwamba hii nambari kubwa ya hii kaunti ya Meru inaweza kupungua na wakaji wa hii mji ama hii kaunti ya Meru wanaweza zaidi kuweza kuelimishwa zaidi na kuweza kujua kwamba dalili za mapema zinafaa kuwa zinashughulikiwa kwa mapema kuhakikisha kwamba haijafika ile kiwango ambayo inakuwa ni hangu ngumu kuweza kushughulikia. Basi kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Meru nikurejesha kwako Hamisi, jina langu ni Gregory Muriithi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Gregory kutoka Meru akitueleza tu mikakati ambayo imeweka katika kaunti hiyo kwenye harakati za kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu. Hapa ndani ya studio, Roda kutoka Wizara ya Afya, Banis ambaye ni mtaalamu wa lishe na pia Bernard ambaye kwa wakati mmoja aliathirika na kifua kikuu. Tunazungumzia tu mengi ambayo yanafungamana na suala hilo. Utarejea muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.